Wakazi wa tarafa ya Mwambao iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wamepaza sauti zao kuililia serikali juu ya tatizo la mtandao katika ukanda huu, ambapo wamedai wamekuwa wakipoteza ndugu na jamaa zao kutokana na tatizo hili la mtandao. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukrani Kawogo.
Kwa majina naitwa Daigo Haule, ni mwenyeji wa Lupingu na ni mvuvi hapo Lupingu. Tarafa ya Mwambao hii yote mawasiliano ni magumu sana sana, tunapita kipindi kigumu sana. Sisi wote hapa tunategemea hospitali ya wilaya ya Ludewa, ambapo sasa watu kutoka Nkanda, Tafi yote wanakuja wanapita hapa Lupingu, wanaenda wapi? Ludewa. Sasa mgonjwa anaweza kafika hapa yupo katika hali mbaya, ambulance hamna, ipo Ludewa, labda imepeleka mgonjwa mwingine. Sasa kupata mawasiliano kati ya sisi hapa na ile ambulance ije kumchukua mtu hapa inakuwa ngumu, mawasiliano yamekata. Kwa hiyo inafikia wakati wengi sana wanakufa hapa njiani kwa sababu wanasubiri usafiri utoke wapi? Ludewa uje wachukue hapa. Katika tarafa hii pia kuna shule za sekondari, kuna shule ya Mount Livingstone na Makonde Sekondari. Sasa inatokea wakati mwingine wanafunzi wanapotoka likizo hapo au wanapoenda likizo wanasafiri kwa njia haya maboti, wimbi likibadilika tunashindwa kuwasaidia na watu wanafunzi walishaizama. Kwa mfano Makonde Sekondari kuna boti ambayo ishaizama, umeona, lakini tukashindwa kuwasaidia kutokana kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya usafiri watu wale wanafunzi ambao wapo kwenye usafiri na watu ambao wapo nchi kavu, ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo tunapitia hizi changamoto zote, lakini tunajua kabisa serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu, na kupitia hii sauti naamini kwamba uongozi unaenda kusikia hili swala. Tunaomba msaada mkubwa sana katika swala la mawasiliano.
Kwa majina naitwa Anthony Aditus Nkinga, ni mkazi wa Lupingu, pia ni mvuvi wa Ziwa Nyasa. Changamoto kubwa kwenye kanda yetu si ya Ziwa Nyasa huku hasa hasa ni mawasiliano. Mawasiliano ni changamoto kubwa sana, hasa si kwa wavuvi. Shida inapokuwa labda kwa mfano tunaenda kuvua huko kilindini huko kwenye maji. Hivi tunatumia mitumbwi. Mitumbwi wakati mwingine hali ya hewa huwa inabadilika huko. Ikibadilika inatokea hitilafu. Sasa kwenye mawasiliano tunashinda hata kuomba msaada kwa wenzetu waliokuwa nchi kavu. Mawasiliano si rafiki kabisa. Unaona, tunaomba serikali tusaidie kwa hilo swala la mawasiliano hasa hasa kwa sisi wavuvi.
Naitwa George Ngalawa. Ukienda kwenye maji maka kule kuna mambo mengi kama wimbi, upepo, hata vingine unaweza kuonana na samaki mkubwa ukashindwa kusaidia. Maana unaweza kumpata samaki mkubwa, unatakiwa umpate kama umepata yule samaki mkubwa, maana unatakiwa uombe na msaada kwa wasaidia wenzako kusaidia kupata yule samaki kuingia kwenye maji. Nikiwa kwenye maji natakiwa niombe msaada huku nchi kavu, sio waende kunisaidia. Sasa mtandao kama haupo hawezi kunisaidia.
Mimi kwa jina naitwa Venant Kayombo, afisa mtendaji wa kata ya Lupingu. Mawasiliano ya simu, tuna mtandao mmoja ambao wa Airtel, lakini bado ni una changamoto, maeneo mengine haukamati, na hata kama unakamata utakuta hauna nguvu. Hiyo nalo ni shida kidogo, na hasa kwa sasa hivi kwa teknolojia ya sasa watu wanatumia internet, lakini kwa internet ndio haukamati kabisa, unakuwa na shida kidogo.
Kwa majina naitwa Jackson Ignace Mwankenja, Mheshimiwa diwani wa kata ya Lupingu. Ndio, katika swala la mawasiliano changamoto iliyopo sio kwenye kata ya Lupingu tu, katika tarafa Mwambao ina kata tano. Mojawapo kata ya Lupingu kama nilivyoeleza kwa shida ya mawasiliano, kata ya Lifuma, kata ya Makonde, kata ya Kilondo pamoja na kata ya Lumbila. Hizi zote hizi zipo katika tarafa Mwambao ambapo mawasiliano ni shida sana. Katika hilo swala la mawasiliano ni muhimu sana kwa maana kwamba wanaweza kuja wavamizi, kwa maana kwamba sisi tupo mpakani mwa Malawi na Msumbiji. Sasa wanakuja wakati mwingine wavamizi wanaweza wakatuvamia sisi huku, sisi tukashindwa kupeleka taarifa katika wilaya, kwa maana kwamba katika msaada wa kiulinzi na usalama. Sasa inakuwa ni shida. Hatimaye wanaweza kachukua mali za Tanzania wakapeleka huko katika nchi zao Malawi na Zambia, tukashindwa kusaidiwa sisi. Maana iliwahi tokea mwaka juzi 2017 walishakuja wazungu hapo walitoka Malawi, wao wakang'ang'ania waanze waseme sisi ni watafiti, wanataka waangalie makanisa, wanakagua wote mazingira mbalimbali ya kata ya Lupingu. Sasa katika kutoa taarifa tukashindwa kwa sababu mawasiliano hayakuwepo. Kufikisha taarifa wilayani ilitumia zaidi ya siku mbili. Sasa wao wakaja kufanya hivyo vitu kaondoka. Kuja kugundua baadaye kwamba walichukua mali zetu, wamechukua rasilimali, maana kwamba kwa maana madini. Sasa ingekuwa mawasiliano tungeweza changamoto ingeweza kudhibitiwa on time.